Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi nchini imesema kuwa hakuna uhaba wowote wa walimu wa masomo yasiyo ya sayansi katika shule zake za sekondari hapa nchini, na badala yake inafikiria kuajiri zaidi walimu wa masomo ya sayansi. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi nchini Tanzania, Dr. Shukuru Kawambwa, wakati akipokea vitabu vyenye thamani ya shilingi milioni 55 vilivyotolewa na kampuni ya simu ya Airtel kwa shule za sekondari 30 hapa nchini. Kwa mujibu wa Dr. Kawambwa, malalamiko yanayotolewa kuwa kuna baadhi ya shule za sekondari za serikali zenye mwalimu mmoja ama wawili tu nchini ni uongo, na wizara yake ipo tayari kutoa shilingi milioni 10 kwa atakayethibitisha na kuonyesha shule za aina hiyo.
Tunajitahidi zaidi kuhakikisha kwamba kila shule ya sekondari na shule ya msingi inaondokana na tatizo hili la walimu. Na sasa hivi tumefocus katika kuongeza walimu wa sayansi ambao tumeanzisha na kozi maalum na itaendeshwa sasa hivi na mwaka huu inaendeshwa na Chuo Kikuu cha Dodoma, na tunawapa ufadhili wanafunzi wale ambao wameopt kwenda kufanya masomo ya sayansi kwa ualimu wa sayansi na hisabati, kwa hivyo waendelee. Kwa hivyo tatizo hili tunalitako pamoja. Pia kwa sayansi na hisabati tunaajiri wale walimu wastaafu waliostaafu hivi miaka ya karibuni, ili waweze kusaidia jahazi hili wasiondoke kwanza. Tunaambia wale wenye nguvu nguvu wale wabaki, na tunawaajiri wabaki kwanza kwa miaka kadhaa.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Dawati la Jinsia la Jeshi la Polisi katika Wizara ya Mambo ya Ndani sambamba na Wizara ya Elimu imesema kuwa itaendelea kuhakikisha kuwa inakomesha ukatili wa watoto na kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Umoja wa Mataifa. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam wakati wadau mbalimbali wa kupinga ukatili wa kijinsia walipokutana jijini Dar es Salaam kutoa elimu ya namna ya kupinga ukatili na kudhaminiwa na UNICEF.
Tumekuwa tukiwahusisha zaidi wao wenzetu wa mambo ya kisiasa, naweza nikasema madiwani, watu wa vijiji na kata. Hawa ni watu muhimu sana, na wazee wa kimila ni watu muhimu sana. Labda tufike wakati tutafute mbadala wa wazee wa kimila, kwa sababu matukio yote ya ukeketaji yanapofanyika ndani ya jamii ile, wazee wa kimila wanayafahamu na wanajua ni wakati gani yale mambo yale yatafanyika. Kwa hiyo nafikiri mkakati ungewekwa kwa ujumla kwa wadau, tujue kutafuta mbadala wa wale wazee wa kimila, badala ya kulipwa kwa ile kazi ambayo inafanyika au kurubuniwa, basi tuwatafutie mbadala wake, nini wafanye badala ya kuentertain yale mambo.
Kuhakikisha kwamba watoto kama wanavyotakiwa haki zao wapewe ili waendelee na masomo, wasikae mtaani wao wafanye kazi ngumu. Na kufanya kazi ngumu kama nilivyosema ni kinyume cha sheria. Sheria ya ajira inasema hivyo. Hata sheria ya mtoto ya mwaka 2008 inasema hivyo kama kumtumikisha mtoto ni kinyume cha sheria. Lakini kama mtoto anafanya kazi amsemi au watu wengine wanaowaona hawasemi, hatua haiwezi kuchukuliwa. Lazima mtu aseme kama mtoto anafanyishwa hivi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madiwani wa Chadema manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamesema kuwa manispaa imeendelea kupoteza mapato yake mengi kutokana na kile walichoeleza kuwa meya na naibu meya ambao ni wanachama wa CCM wameshindwa kufanya kazi inayostahili kufanywa katika ukusanyaji wa mapato. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa madiwani hao Mheshimiwa Boniface Jacob, wakati akimtambulisha diwani atakayegombea unaibu meya, amesema kuwa wao wanahakikisha kuwa rasilimali hazipotei, vikiwemo viwanja vilivyotolewa watu kwa miaka mitatu havijatumiwa. Aidha, Mheshimiwa Boniface amesema mpaka sasa Watanzania wa hali ya chini wameendelea kuumizwa wakati wakijitafutia riziki, huku wanaostahili kulipa kodi kubwa kutokana na kutumia ardhi ya manispaa wakiwa hawalipi hata senti moja.
Amekaa miaka 5 hajalipa hata senti 5, mkataba hawampi. Tunamaliza muda wetu hata shilingi 100 eneo la manispaa Coco Beach lote. Hata shilingi 100 hajatoa. Kwa maslahi ya uwekezaji, hatujui viongozi wetu wameona nini. Lakini vile vile tuna maeneo mengine kama Sim 2000 Sinza. Panajengwa stendi, panajengwa soko. Tunamleta naibu meya amsaidie meya kujikwamua na miradi ambayo inakufa, inakuwa ni hasara baada ya faida kwa manispaa ya Kinondoni. Haya masoko yangejengwa yote yangekuwa ya gorofa. Nani angesema kwamba kuna faida ya kumbana tena mwendesha mkokoteni na guta?
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.